Karibu Tuzo Online.
Ukiangalia kwa kocha mzuri, ukiangalia CV yake tu, ukiacha ule mchezo wa siku ile, ila ile CV yake tu, umeona, unaona kabisa ni kocha ambaye mkubwa anayejua Afrika.
CV yake.
Yaani Mligo, mimi narudia pale pale maneno yangu, kama ataendelea kupata nafasi na kuaminiwa, tutamsahau Shabalala kwa muda mfupi sana. Tena mashabiki wakubwa tu wa Yanga na wanafuatiliwa na watu wengi.
Mbeya City.
Umeona, wanasema kwenye klabu yao au kwenye uongozi wao au kwenye kambi yao kuna kidudu mtu kimeingia, kinachezea kambi yao, kinachezea wachezaji wao. Hao hawajazisikia zile interview. Wamekuja makocha wadogo hapa, wala hawana CV kubwa, na walipotoka walikuwa wasaidizi. Umeona? Lakini angalia walivyoondoka Simba.
Wafalme. Kila mtu anatamani kuwa naye.
Mmoja si huyo Fadu Rahmani. Mmoja hapo huyo Fadu Rahmani.
Akiwemo Selemani Matola ambaye ndo amewapa boli la juzi.
Huyo mimi sihitaji abaki pale, wala nisiwe mnafiki. Mimi nataka huyo kocha anayekuja aje na mipango mingine tofauti kabisa.
Wewe Miraji hujaliona ile boli bwana wewe.
Mi wala mimi sihitaji abaki. Yaani mimi kama ningekuwa ndo kiongozi wa Simba, mpaka wale wapanga koni kwangu mimi ningesafisha. Sio Selemani Matola tu, mpaka apanga koni, sijui mtunza vifaa, sijui meneja.
Bwana, ligi ndo imeanza hivyo na watu ndo wanaondoka taratibu. Msimu wa mwaka 2025 26 mpaka hivi sasa mnyama anaongoza pale juu. Kuna timu ambazo zimecheza mechi mbili, mechi tatu na gumzo wakati tunaelekea kwenye dirisha hili la FIFA la mapumziko, wakiziacha timu za taifa kucheza mechi za kirafiki na wale wanaocheza kwa ajili ya kufuzu World Cup nao wacheze katika kipindi hiki. Imekuwa ni makocha hasa kwa Simba na Yanga. Nipo na ndugu yangu Miraj mara moja. Awe wewe, kama mmeshinda ubingwa hivi mna enjoy.
Awe kama kawa Simba.
Mashabiki wengi wa Simba sasa hivi mapumziko haya wengi wana furaha sana.
Lazima tuwe na furaha. Tumepata pointi 6 kwenye michezo miwili nyumbani. Mwanzo mzuri na magoli 6, hatujaruhusu goli.
Na magoli 6.
Maseka wanafunga, viungo wanafunga, mabeki wanafunga. Sisi tunanielewa?
Kila mtu anafunga.
Timu inapocheza vibaya tunaongea, tuzo leo tumeshinda, lakini timu imecheza vibaya. Umeona timu ina mapungufu fulani fulani fulani. Ndio mchezo wa mpira. Juzi tumeona kuna kitu kimeongezeka. Umeona utimamu wa kimwili baadhi ya wachezaji. Umeona tumeona wapo timamu kimwili. Umeona boli limetembea kimtindo. Sisi tunanielewa? Mapungufu madogo, umeona tofauti na mwanzo. Hatari zimekuwa nyingi kwa wapinzani, yani tunashambulia kwa idadi nyingi ya watu. Mara kwanza kupo tunashambulia kwa idadi ndogo sana. Lakini sasa hivi tunashambulia kwa idadi nyingi, tunazuia kwa idadi nyingi.
Mechi moja tu imebadilisha kila kitu pale Unyamani. Baada ya Gaborone pale kulikuwa kuna mambo mengi.
Sio mechi moja imebadilisha kila kitu nyamani. Sijui unanielewa. Tumefurahi timu ilivyocheza. Tumefurahi pointi 3 tulipozipata. Sijui unanielewa. Tumefurahi, umeona Selemani Mwalimu kafunga. Sijui unanielewa. Timu inapocheza vibaya inavyopata pointi 3. Umeona? Hiyo ni ishara mbaya kwa mchezo unaofuata. Timu inapocheza vizuri mnapata pointi 3. Hiyo ni ishara mzuri kwa mchezo unaofuata. Sijui unanielewa? Umeshinda, umecheza vibaya. Zile shida zako kama utashindwa kuzifanyia marekebisho, wenzako wanaweza kaja kuzitumia vizuri, ukaudondosha mchezo. Lakini timu inapocheza vizuri, makosa yako kuonekana ni sehemu chache sana na ni rahisi kwenda kurekebisha. Nimecheza vizuri lakini nilikuwa nina shida 1 2 3. Sijui umeelewa Tuzo? Lakini bado tupo pale pale, timu inahitaji kocha wa haraka.
Kwenye kocha wa haraka hapo ambaye anahitajika. Bwana, mwamba yule wa Gaborone Dimitar Pantev anazungumzwa kila kitu kimekamilika na ameshaaga huko.
Kwa hiyo hata huyo alioaga, subiri tuone official.
Tukiona officials Tuzo, tutaongea ubora wake, tutaongea madhaifu yake.
Lakini wewe ulimwonaje? Aliwapa mechi aina gani? Anaweza akawafaa Simba mlivyocheza naye?
Kocha mzuri, unajua ile mechi ya siku ile, unajua Gaborone walionekana bora sana kutokana sisi tulikuwa chini. Lakini ukiangalia kwa kocha, kocha mzuri, ukiangalia CV yake tu, ukiacha ule mchezo wa siku ile, ila ile CV yake tu, umeona, unaona kabisa ni kocha ambaye mkubwa, anayejua Afrika na kafundisha mataifa ambayo ya chini tofauti na Tanzania, akafanya vizuri.
CV yake.
Kafundisha timu za chini tofauti na Simba, kafanya vizuri. Ushanielewa? Kwa hiyo hata apokuja unyamani, umeona eh? Jambo la heri, au kama hajaja unyamani, yoyote atakayekuja unyamani, jambo la heri. Wamekuja makocha wadogo hapa, wala hawana CV kubwa, na walipotoka walikuwa wasaidizi. Umeona? Lakini angalia walivyoondoka Simba.
Wafalme.
Mmoja si huyo Fadu Rahmani.
Kila mtu anatamani kuwa naye.
Mmoja hapo huyo Fadu Rahmani. Ushanielewa? Kwa hiyo udogo wa kocha, umeona? Benchi la ufundi ambalo ataenda kushirikiana nalo na viongozi na wachezaji, inaweza kaja kumpa ukubwa.
Akiwemo Selemani Matola ambaye ndo amewapa boli la juzi.
Huyo mimi sihitaji abaki pale, wala nisiwe mnafiki. Mimi nataka huyo kocha anayekuja aje na mipango mingine tofauti kabisa.
Wewe Miraji hujaliona ile boli bwana eh.
Mi wala mimi sihitaji abaki. Yaani mimi kama ningekuwa ndo kiongozi wa Simba, mpaka aliwapanga koni kwangu mimi ningesafisha. Sio Selemani Matola tu, mpaka apanga koni, sijui mtunza vifaa, sijui meneja, wale wote kwangu mimi wangeondoka.
Au hataki kabisa.
Wote wangeondoka.
Wewe kila mtu juzi katoka Matola asiguswe. Wewe leo unasema Miraji asiguswe.
Matola, ingia kwenye huo mtego.
Kumbe ni mtego.
Sisi tunazizungumzia dakika 90 timu ilivyocheza. Umeona? Lakini kwa ubora wa Matola, ingia kwenye huo mtego.
Si ndio alofundisha lakini.
Ingia, ingia. Ingia.
Miraji wewe kavu sana rafiki yangu.
Ingia. Mimi nakwambia, unajua timu imecheza vizuri, timu imecheza vizuri.
Wewe kavu sana rafiki yangu.
Kuna jambo moja viongozi wamelifanyia kazi, ndio maana mechi ya juzi tumecheza vizuri. Lile jambo ambalo aliongea Hemedi Morocco, ile viongozi wamelifanyia kazi.
Kweli?
Viongozi wameenda kujifichia pale. Ai, mimi nakwambia ukweli. Mimi chama langu nalijua.
Kwa kumbe Morocco kuna kitu aliwasamia.
Ile kauli imeboost ile. Ile kauli ya Morocco, Simba hawana umoja lakini wana timu nzuri. Ile imeboost, ndio maana mechi na Namungo umeona boli limetembea. Wachezaji wamepambana sana.
Okay.
Lakini Morocco angekaa fi, tungeshinda.
Akasema nimemaliza kazi yangu mtajijua.
Tungeshinda, lakini pila kokoto lingekuwepo.
Hii mechi ya juzi.
Lakini juzi umeona pila mandi nyama ya kuku. Ile kauli ya Morocco ile imeboost.
Ila Miraji afundishe Matola, sifa apewe Morocco. Afundishe Matola ile pila, wewe sifa umpe Morocco.
Kwani mechi ya kwanza tunacheza na Fountain Gate, kocha alikuwa nani?
Matola.
Hatukushinda.
Sasa si hamkucheza kwenye kile kiwango.
Hatukushinda. Ndio
Mlishinda ila mkunjoi kama mechi ya juzi.
maana nikakwambiaje ile kauli ndio imeboost, ndio maana umeona timu ipo kwenye mapambano.
Okay.
Lakini Matola uwezo wake ndio ule wa Fountain Gate.
Miraji ndugu zenu yani wameshinda, wametoka sare, lakini kwa kocha kule Mbeya ndo wakashindwa uvumilivu kabisa. Hatumtaki, hatumtaki.
Wametofautiana wale. Wapo ambao wapo tayari kocha abaki na wametoa sababu zao kwa nini ule mchezo wametoa suluhu. Tena mashabiki wakubwa tu wa Yanga na wanafuatiliwa na watu wengi.
Mbeya City.
Umeona wanasema kwenye klabu yao au kwenye uongozi wao au kwenye kambi yao kuna kidudu mtu kimeingia kinachezea kambi yao, kinachezea wachezaji wao. Hao hawajazisikia zile interview. Na wanamjua na wamesema naye watakula naye sahani moja. Wao hawajasikia.
Kuna
Kuna kidudu mtu
kimeingia Jangwani.
kimeingia Jangwani kinachokonyoa chokonyoa hivi, na wanasema wanamjua na watakula naye sahani moja, na wengine wamesema wanaenda kukaa na viongozi wa Yanga pamoja na wazee wa Yanga kulitatua haraka sana lile tatizo. Kwa hiyo hawa hawajamgusa kocha, sababu wanajua kwa nini wanacheza vile, kwa nini wachezaji wao mbona wanakuwa vile.
Ambalo limeingia.
Mbona, na kuna wengine hawataki kusikia hiyo sababu. Wanaamini moja kwa moja ni uwezo wa kocha ni mdogo.
Kocha.
Kwa hiyo wapo pande mbili.
Wapo pande mbili. Kwa hiyo sisi tunasubiri maamuzi yao yalikuwa sahihi.
Mnalifuatilia kwa ukaribu.
Wakisema tawile, tawile. Wakisema sio tawile, sio tawile. Ndio maisha ya makocha. Kuondoka, kuingia, ndio maisha ya makocha.
Wewe kwa ulivyomtazama hizi mechi kadhaa ambazo ameiongoza Young Africans, unaona wale wanaompa lawama kwamba kocha una miezi miwili kwenye timu hatuoni mfumo wako, wapo sahihi?
Kacheza mechi ngapi?
Ukiunganisha na za kirafiki zinafika mechi 5 6.
5 6, si ndio? Kafungwa.
Hakuna alofungwa.
Kasuluhu michezo mingapi?
Karuhusu goli moja tu.
Kasuluhu michezo mingapi?
Mmoja.
Mmoja. Apewe muda. Apewe muda. Unajua ipo hivi Tuzo. Kila kocha anapenda kutumia mifumo yake, anapenda kutumia staili ya wachezaji wake. Sijui unanielewa? Sawa, wewe utahitaji umeona huyu kocha acheze kama mifumo ya makocha waliopita. Kwa hiyo unaona boli linatembea na linakupa matokeo mazuri. Lakini yeye anaweza kukubadilishia ladha ikawa mzuri zaidi ya ile ya mwanzo. Lakini ladha kuna mahitaji yake. Mahitaji aiza wachezaji, mahitaji aiza muda. Sijui unanielewa? Ndio maana mimi mchezaji au timu inayofanya vizuri, mchezaji kuna michezo nampa, timu inayofanya vizuri kuna michezo naipa. Hata kocha amna muda mfupi nampa labda miezi 6.
Nani amekukosha mpaka sasa hivi kwenye wachezaji ambao wamecheza hizi mechi 2 3 kwenye ligi?
Wengi. Mona Antonio Mligo anakuja vizuri kila mechi anaopewa anaonesha. Mona Morris Abraham mpaka national team kaitwa, kila mchezo anaopewa anaonesha.
Na ni watu ni vijana ambao wengi hawakutarajia.
Alassane Kante, Mona kila mchezo anaopewa anabadilika anaonesha.
Mechi ya kwanza nakumbuka wewe ulisema mzito mechi ya kwanza.
Unaona kabisa alikuwa ni mchezaji fulani ambaye anajitafuta, na nikasema kila mchezo anaopewa umeona kama atajitafuta vizuri, Kante ni mchezaji bora. Kama unakumbuka hiyo kauli niliongea. Na ni kweli kila mchezo anaopewa Kante anabadilika. Unamwona kabisa huyu ni mchezaji bora. Shanelewa, anajitafuta vizuri. Umeona ukija kumwangalia Selemani Mwalimu anapewa dakika chache, lakini unamuona, umeona ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanapata nafasi wanaonesha. Umeona
Nabi Kamara ambaye alianza na moto tena hizi mechi mbili
Nabi Kamara sio alianza na moto afu hizi mechi mbili tatu eti hana moto. Kwani mechi hizi mbili tatu Nabi Kamara hakucheza kwenye kiwango chake? Shida Nabi Kamara. Umeona yaani makocha waliokupo nao ndo wanamkosea Nabi Kamara. Mchezeshe kwenye eneo lake lililokuwa sahihi.
Ambalo ni
hiyo sehemu ya kiraka iwe ya ziada
kwenye kiungo.
Haiwezekani. Mona Nabi Kamara unaona kabisa style anayocheza anastahili kucheza kiungo. Kwenye fullback yupo mtu ambaye anatoa kitu kikubwa kuliko Nabi Kamara. Mechi alizocheza Mligo na mechi alizocheza Nabi Kamara kwenye upande wa kushoto, Mligo kaonesha ubora mkubwa kuliko Nabi Kamara. Nabi Kamara katika sehemu ya kiungo kaonesha yani kitu kikubwa kuliko alivyocheza fullback. Kwa hiyo kule sehemu ya kushoto iwe kiraka zaidi, yani tunapomkosa Mligo, labda mbadala wa Mligo ndo Nabi Kamara, wewe unaweza kacheze pale. Lakini sasa hivi anatakiwa akagombanie ile sehemu anaocheza vizuri. Akagombanie Lakini leo umempigia mluzi huku, kesho umempigia mluzi huku, hawezi kuwa na kiwango bora.
sehemu anayocheza.
Ile sehemu hiyo ya ziada, kwani Abdulrazak Hamza Simba achezesha hajawahi kucheza namba 6?
Amecheza.
Maana yake ni sehemu ya ziada. Mbona ni sehemu ya ziada, tuna testi au tuna uaba ndo cheza. Katika vitu hivi tuna testi au uaba, yaani hatuna au tunakujaribu. Lakini si tunacho Mligo yule pale, kwa nini unaenda kumjaribu Nabi? Sawa anacheza hiyo sehemu, lakini Mligo anacheza vizuri kuliko Nabi. Nabi ipo sehemu anaocheza vizuri kuliko sehemu ya Mligo, kampe ile sehemu.
Sema Mligo kama watu wameanza kumtwisha jitu zito hivi kwamba amevaa viatu vya legend.
Kaanza vizuri. Yaani Mligo, mimi narudia pale pale maneno yangu. Kama ataendelea kupata nafasi na kuaminiwa, Tutamsahau Shabalala kwa muda mfupi sana.
Mligo.
Kwa sababu unaweza ukapata nafasi usiaminiwe. Watu wakawa na mashaka na wewe, watu hawakupi ongera. Umeona, watu hawakupi zile yale mahopu ya kijambazi kama dogo, wewe zaidi ya Shabalala. Vile vitu vinamuongeza kitu mchezaji. Kwa hiyo kama ataaminiwa na kupata nafasi, muda mfupi sana tutamsahau kapteni. Alichotuachia kapteni tutaendelea kukikumbuka na kukienzi. Mbona? Lakini kwa daraja la kapteni na Mligo, daraja la kapteni bado kubwa. Lakini Mligo kama ataendelea kupata nafasi, umeona, atapita njia ya kapteni.
Baadaye ataimbwa
Baadaye ataimbwa kama alivyoimbwa kapteni. Kwani kapteni si alianza kama Mligo? Kwani aliwaka tu kwenye ubora wake? Alianza kama Mligo. Anajitafuta, anapewa nafasi, kesho anakaa benchi. Si unakumbuka kipindi cha Asante Kwasi? Kapteni anakaa benchi, Asante Kwasi anatwanga, lakini anaongeza juhudi. Umeona? Anaongeza juhudi, anaongeza juhudi mpaka kafika kwenye daraja ambalo analitaka yeye. Kwa hiyo hata Mligo akiwa na juhudi, akiaminiwa, akipata nafasi, atapita njia nzuri ya kapteni.
kocha.
Hey, labda miezi 6.
Mbona Matola hamjawahi kumpa miezi 6?
Matola ana miaka mingapi Simba?
Sasa anakuwaga msaidizi.
Eh?
Ampi ile kusema wewe ndo full komando hapo ongoza
Braza, braza. Subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Takriban makocha kama wa 7 au 8 wamepita kwenye mikono ya Matola. Wanaenda, Matola bado yupo. Wanaenda, Matola bado yupo. Unataka kuniambia viongozi wa Simba na sisi nani wanamjua Matola?
viongozi.
Viongozi, si ndio? Kwa nini sasa viongozi hawamwamini Matola? Alafu sisi tunataka tumwamini Matola? Mbona unijibu?
Sawa, apewe muda.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Matola kapita takriban kwa makocha kama sio 7, 8 mpaka 10 wanafika. Si ndio?
Nimekuelewa Miraji.
Na kasoma pale pale Unyamani mpaka leseni yake imekuwa A, si ndio?
Mmempeleka nyi wenyewe shuleni.
Anastahili, leseni yake inambeba kwa kocha mkubwa, si ndio?
Akarudi.
Tunakubali. Viongozi wa Simba na sisi mashabiki na wanachama, nani wanaomjua Matola vizuri?
Tumekubaliana viongozi.
Viongozi. Sasa viongozi kwa nini hawamwamini?
Kwa nini hawampi timu?
Alafu wewe unataka sisi tumwamini?
Romain Folz apewe muda.
Apewe muda. Hata viongozi wa Simba wakisema mara moja Matola ndo kocha mkuu, mimi ndo nitaiama Simba.
Hauwezi.
Yaani hiyo ndo sababu mimi kutokwenda uwanjani.
Haiwezekani.
Takwenda, lakini imani yangu itabaki pale pale, asimwamini, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachopendwa na wote. Hakuna kitu.
Utakachopendwa na kila
Hatuwezi kupenda wote. Wapo watu wanasema tuzo miayusho, lakini mimi nitasema tuzo, tuzo sio miayusho, tuzo familia. Si unaelewa? Na huyo ambaye anasema tuzo miayusho akawa hana la sababu ya maana. Mbona akawa ile tu miayusho na chuki yake. Maisha ndio hapo hivyo. Kwa hiyo Matola akiwa kocha mkubwa sio kocha mkubwa, mimi kama simkubali simkubali tu. Kuto kumkubali Matola, siwezi kuhama Simba, siwezi kuikataa Simba, siwezi kuisusia Simba kuto kwenda uwanjani kwa sababu Matola eti ndo kocha.
hiyo inabakia wewe.
Nitakwenda, ila imani yangu itasimama pale pale tu.
Ndo ameishia pale.
Ya, Matola anatakiwa akatafute kwanza pressure. Akatafute pressure sehemu nyingine. Aende, umeona, akapate pressure sehemu nyingine, akawe kocha mkuu. Umeona, tukishaiona pressure yake, umeona, anaichukuliaje kwenye moyo wake, umeona, na washauri wake, alafu ndo arudi tena unyamani.
Afukuzwe.
Lakini pale chochote kinachotokea, Matola anaenda kukaa kwenye kivuli tu, hayupo juani. Utamgusa kocha, utagusa uongozi, utagusa wachezaji. Ushawahi kumsikia mtu kamgusa kocha msaidizi? Sasa panatakiwa kocha wa Simba anayekuja, kwa mimi ushauri wangu, aje mpaka na wapanga koni wake.
Huyo kocha mpya Pantev Dimitar.
Hizo ni tetesi. Mimi nasubiri official kwenye peji yangu.
Wewe tetesi wapi bana, kwenye peji yako wapi? Sisi tunakwambia sisi.
Mimi nasubiri
Usiwe mbishi.
watu walimposti Nabi hapa, oya oya.
Nabi si alikataa kujisemea, kusemea na mambo yake.
Ushanielewa? Na mimi mwenyewe kwenye peji yangu mbona nilimposti Nabi, afu nikaingia, sikiliza sasa, mimi sijaingia mkenge.
Na wewe ukaingia mkenge.
Nimeandika dash dash afu mbele nikaweka N. Maana yake Nabi yupo Tanzania.
Wewe uliandika za ndani wewe.
Za ndani Nabi yupo Tanzania. Sijasema za ndani Nabi yupo Unyamani. Za ndani Nabi yupo Tanzania.
Umeanza lini kutugeuka Miraji?
Alafu Nabi mwenyewe kaenda kufafanua hapa mimi nyumbani.
Kajirudia nyumbani.
Kwani mara ngapi nakuja? Hii trip ya tatu. Nakuja napumzika na seti mambo yangu naondoka.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimeambia mashabiki zangu, Nabi yupo nyumbani za ndani.
Bwana Miraji anasema Mligo akiendelea na juhudi ambazo amezionyesha mpaka sasa hivi, watu wakampa maua yake, atafika kwenye lile daraja ambalo wengi wameanza kuliona ndani yake. Tunaenda kwenye FIFA break, lakini muda wote kocha wa mnyama atatambulishwa. Miraji amesema kocha yoyote ambaye anakuja, awe mkubwa awe mdogo, lakini mwisho wa siku anavyoondoka unyamani huwa anaimbwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri tu, yoyote atakayekuja wao wapo tayari kumpokea, hata kama Matola atapewa timu, japo yeye ampendi, lakini atamkubali na ataenda uwanjani kama kawaida. Asante, hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Chao. Awe.